Msibani hapo umeona? Nikisema mimi nimesema matusi hapo, lakini mwenye mwangalie kwanza. Muone kwanza.
Anachanganya marehemu,
Pokea mgeni.
Baya.
anachanganya marehemu.
Cheki cheki nifika mnaratibu hivi.
Karibu sana.
Wewe tupo msibani, msamehe basi.
Jamani.
Wasumbufu na wao, tupiga sio wao hapo hivi.
Karibu sana. Karibu sana marehemu. Karibu sana marehemu.
Mama, muone mwanawe.
Ah, kwa marehemu. Karibu sana msiba.
Mwanako nani?
Wewe mzee unaharibu msiba.
Toka zako hapo. Msiba wa nini?
Msiba sio kwako hapa tutafuja.
Maneno yenu hayo jamani.
Sasa ndugu zako hapo.
Twende msibani.
Msiba sio kwako hapa tutafuja.
Maneno yenu hayo jamani.
Sasa ndugu zako hapo. Unajua kinega wewe?
Wewe kidanta nini mwanangu?
Hao watoto waache basi.
Alafu wewe, wewe.
Dole lo mwanangu.
Do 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 nini? Unamwona matusi? Unamwona? Eti dole.
Kwa mwanangu.
Nitakunyosha mimi wewe.
Kwa mwanangu anakuongelea misumari nini?
Wewe mzee.
Mzee nani?
Sasa amshie mkono.
Huyu naye marehemu.
Marehemu
Ah.
Huu ni mchezo mdogo sana mama. Huu ni mchezo mdogo sana. Mwanao hajafa,
Kweli hajafa?
ila mwanao wamemchukua kiuchawi,
Eh?
na mimi nataka nikuhakikishie kuwa mwanao hajafa mama.
Sawa.
Mimi nasafiri naenda mbali, mimi nasafiri naenda mbali, tabu na mashaka yananifika, tabu na mashaka yananifika jamaa.
Funua mwanao.
Mwanangu, sio mwanangu kumbe.
Mama, usiogope, mwanao yupo hai. Wewe uliamini kama mwanao yupo hai?
Sikuamini kabisa.
Mama, mwanao yupo, hajafa, lakini wewe unaamini mwanao amekufa.
Ndiyo,
Mama, huu ni mgomba.
na kweli nauona mwanangu.
Mimi nataka nikuaminishe kama mwanao yupo, na wewe kwa imani yako nataka uamini kuwa mwanao yupo. Mwanao hajafa mama.
Asante mwana, nashukuru.
Mama, sasa nataka nikuhakikishie ile imani yako ya kuamini kuwa mwanao amefariki.
Sawa mwanangu.
Mimi nasafiri naenda mbali, mimi nasafiri naenda mbali, tabu na mashaka yananifika, tabu na mashaka yananifika jamaa.
Haya, mfunue. Funua,
Hey, mwanangu.
usiogope, mimi nitakusaidia.
Eh? Kweli?
Usiogope.
Asante.
Mimi naondoka, nafuata dawa, ila kuna dawa ambayo nitakuelekeza. Utamfunga mkono wake wa kushoto na mguu wake wa kulia, na msifanye mazishi mpaka pale mimi nitakaporudi.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na kama mkifanya mazishi, ingawa mimi bado sijarudi, basi mwanao utamkosa moja kwa moja, atakufa.
Hapana baba, tuwezi kufanya mazishi.
Nitazuia kabisa.
Na hakikisha asijue mtu yoyote kuwa mwanao hajafariki. Iwe ni siri yako wewe peke yako. Haitakiwi mtu yoyote ajue kuwa mwanao hajafariki. Watu wote wajue kuwa mwanao ameshafariki. Mimi naondoka mama.
Kwa mama Ngulaku. Mwadela mlema. Sasa wasimu tole harufu era tole kuno kuleli kuno chini kuno. Ulwalenke wako kuchola tu. Haya. Haya sawa. Bana mnabishana bishana.
Ona sasa mwenyewe napi?
Sasa nione
Unatutukana hapo sasa.
Mimi watukana wapi wakati namwambia nipo msibani huku?
Ah, unamwambia nani?
Kuna mtu kapiga yupo nyumbani kule, kufuli nimefunga kule. Utamuona akifika.
Ha, sawa.
Mnawaza kutukana tukana.
Naondoka msibani, naondoka. Mimi naondoka. Unaona?
Jamani, basi tulie, tuko msibani. Unasusa msibani?
Ah, nasusa ndio. Kwa msiba kwangu. Sasa mimi nikifa usije msibani kwangu mbona nakwambia.
Basi tulie nayo chakula.
Tulia nini bana, toka zako huko.
Chakula tayari, chakula.
Sitaki, sina haja kula mimi hapa.
Kufanyaje?
Kwani umesusa?
Kama kwa nyama nabaki, kuna nyama.
Nyama zipo sasa, nataka uondoke. Ukiondoka hatukubaki chakula hapa.
Msiba bila nyama.
Wewe na vipi kayo toka zako hapa.
Sasa wewe kama hutaki kula nyama nenda.
Sitaki, naondoka.
Hutaki kula nyama? Nenda.
Kaa ule.
Ukikushika uchawi unasema wewe unakuonea.
Huyu yeye ni dola kati.
Sasa yaishe, sasa yaishe.
Yaishe nini basi sitaki? Yaishe nini kwa maji? Shamba nini? Kwenda huko mshamba.
Haya bwana.
Haya baadaye.
Haya poa.
Na chakula hatukubakizii.
Wakati wa kula.
Twende msibani. Yelelele mama. Yelelele mama. Yeah, mama. Mama. Oh, mama. Binadamu. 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 Binadamu wabaya wanadamu mama. Yeah. Oh, mama.
Nenda mbele wanirudisha nyuma. Wanadamu wabaya wanirudisha nyuma. Si mnaona Wakulungwa mnisaidie.
Baba, umefanya nini kule nyuma?
Unasemaje?
Umefanya nini kule nyuma?
Wewe umeona nini?
Kwa mpenzi wangu umeamua muue mtoe kafara.
Wewe kukuchanja chale mbili za kuona tayari umeshaenda kuona hadi usafiri wangu wewe. Sasa nakwambia hivi, ngoja nimuite umuone hapa hapa. Usafiri wangu! Usafiri wangu! Usafiri wangu! Umeuona huu usafiri wangu? Kuanzia leo kaa mbali na usafiri wangu, sawa?
Hapana baba, siwezi kumwacha, mimi nampenda. Kwa nini unanifanyia hivi?
Wewe si umenielewa? Nimekuambia kuanzia leo kaa mbali na usafiri wangu, sawa?
Simwachi baba, mimi nampenda. Mbona kuwa hivyo nielewi? Lakini baba.
Tinga tinga. Songa mumbere.
Kwa nini baba lakini mimi ananifanyia hivi? Hajui kama mimi nampenda. Sasa mimi nifanyeje jamani? Mimi nampenda, mbona haelewi lakini jamani? Ah.
Nenda mbele wanirudisha nyuma.
Mchawi, mchawi, mama mchawi anaua, mchawi, mchawi anaua, mchawi, mchawi mama, mchawi anaua mama, mama, mchawi anaua mama, mama, mchawi anaua baba, mama, mchawi anaua baba, mchawi anaua baba, mchawi anaua baba.
Wanadamu wabaya wanirudisha nyuma. Simnaona wakulungwa mnisaidie, nateketea.
Mama, mchawi anaua baba, mama, mchawi anaua baba, mama, mchawi anaua mama, mama, mchawi anaua baba, mama, mchawi anaua mama, mama, mchawi anaua mama.
Mama, mchawi anaua mama. Nilijua tu, nilijua. Mipawa, umefanya nini Mipawa? Mipawa.
Naomba unisaidie mganga. Mganga, nahitaji msaada wako mganga. Nimepita sehemu nimekuta kuna msiba. Naomba unisaidie nikamsaidie yule mtu.
Mipawa, ile kazi ilikuwa ikuhusu, ile kazi ilikuwa ikuhusu.
Mganga, shangazi yake na yule binti nimemwahidi nitamsaidia. Nahitaji msaada wako ili nikamsaidie mwanae.
Mtu aliyofanya vile ana nguvu kubwa kuliko wewe, ni mtu mzito kweli kweli kuliko wewe.
Mganga, shangazi yake na yule binti nimemwahidi nitamsaidia. Kwa naomba msaada wako nikamsaidie mwanae.
Kweli chaka lililoingia sio kabisa. Yule mtu ana nguvu kuliko wewe. Sasa unafanya nitumie nguvu sijawahi kuzitumia kamwe. Mababu mliokulala huko, mabibi mliokulala huko, nahitaji nguvu zenu. Nahitaji nguvu zenu. Kuna mtu naingia naye kwenye mapambano mazito mazito sana. Nahitaji zile nguvu, nahitaji ile nguvu hii inisaidie kupambana na yule mtu, manake yule mtu ana nguvu nzito sana. Nahitaji zile nguvu nizitumie, nahitaji zile nguvu nizitumie, nahitaji nguvu. Unashtuka nini? Zile nguvu nilizosema ndo hizi hapa. Popote unakokwenda, hizi nguvu utakuwa nazo. Sawa?
Popote utapohitaji msaada, sisi tupo kwa ajili yako. Iwe mvua, iwe jua, iwe usiku, iwe mchana, sisi tupo kwa ajili yako.
Sawa. Sawa. Popote ukihitaji msaada, wapo kwa ajili yako wewe, iwe usiku iwe mchana. Sawa.
Dawa. Sawa.
Ndio.
Ndio kwenda kumwamshia huyo mtu. Mmeona hii dawa? Utachanganya na hii. Ndio ya kumwamshia marehemu. Na usinga kinga yako. Na zingine hizi hapa. Sawa. Utaenda kumtengenezea.
Mama chawi naua mama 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 mama chawi naua mama.
Ai
Ai mama chawi naua mama ai mchawi anaua mama ai mchawi anaua mama ai mchawi anaua mchawi anaua mama mchawi anaua mama mchawi anaua mama mama mchawi anaua mama mama mchawi anaua mama mama mchawi anaua mama mama mchawi anaua.
Mwanangu ameniuma sana, machungu siwezi vumilia. Naumia. Afadhali usingerudi mwanangu, kijini hapa yamejaa ya walimwengu. Hakuna zuri ufanye mwenzako afurahi, hakuna jema kabisa, jema hakuna. Leo kwangu msiba, hakuna wamnisaidie hata kushiriki kilipo changu. Hili limeniumiza sana, mwanangu ameniuma sana, machungu siwezi vumilia. Naumia, naumia.
Kwa majina naitwa Amani Twaibu Rashidi Liunya, kwa jina la sanaa naitwa Ngulaku. Da, kazi yani tuseme changamoto ambazo tunakutana nazo kuni kikundi yani tunakutana na changamoto yani kubwa sana, yani kubwa kwa sisi wasanii ambao yani wachanga, yani tunakutana na changamoto sana. Lakini changamoto zangu katika kama mimi msanii, baadaye labda nataka nije kuwa msanii mkubwa sana, na ndoto hizo. Namuomba mwalimu wangu kila siku aendelee kunisapoti, aendelee kutusapoti sisi wote kama wana sanaa, sisi wote wana kikundi, sisi ndio jicho la tatu tunamwangalia yeye. Umeona? Sisi tunamwombea mwalimu wetu. Pongezi zingine zije kwako wewe Alibabu, lengo kama Dagama. Na movie ya pili ambayo mimi kuja kunipa changamoto yani Twende Msibani. Movie ambayo imekuja kunipa changamoto sana kuangalia, manake mimi nilikataa kucheza sini ya uteja. Nilikataa yani kabisa kabisa, nikamwambia mwalimu mimi siwezi kucheza kama teja. Yani nilikataa. Mwalimu akaniambiaje? Akaniweka chini akaniambia, sikia mdogo wangu, tulia, piga kazi. Umeona? Tulia, piga kazi. Lakini kucheza kama teja imenipa yani wakati mgumu sana, lakini kisa nimesikiza maneno ya mwalimu wangu mpaka leo tumefanya kazi yetu nzuri, na tunategemea yani watu wakae kwa kutulia kwamba kuna vigongo viwili vinakuja, hivyo vigongo kavishikilia mwenyewe mwamba Alibabu akumuita Dagama. Pongezi kwa wote wana Kisegese, mtufuatilie kazi zetu. Jamani, serikalini tunaomba msaada kwa sisi wasanii chipukizi, sisi wasanii wachanga. Jamani, tunaomba msaada. Ngulaku, yani Ngulaku yule ndege, kama unamjua ndege fulani ambao yule wa njano, yani yule ukiona umemtimushwa kwenye mti, ndege fulani ambaye anatembea sana. Mimi nikaona bora nijiite Ngulaku, maanake matukio yangu mimi Ya hatari hatari yani. Mi bwana mpenzi kufuatilia wasanii wenzangu, na mimi mwenyewe na ndoto baadaye nije kuwa msanii mkubwa. Muone kama walivyokuwepo wenzangu. Kama wenzangu waliweza, mimi nitashindwaje? Mimi bwana, katika msanii ambaye namkubali, yani sio msanii tu, mimi kuna wasanii ambao mimi nawakubali. Mimi namkubali sana Chado. Yani Chado Master mzee namkubali sana. Utasikia hadi mie wamenivunjia geto langu, hadi mie, yani ule mwamba namkubali. Alafu msanii wa pili ambao namfuatilia Nagwa, yani nakubali sana kazi za Nagwa, ndio maana hata mwalimu ananiambiaje, mdogo wangu tulia, fanya kitu. Lakini pongezi zote ziende kwa mwalimu wangu Maguru. Mimi nampenda kisa yule mwalimu wangu ndo ambaye alikuja aliniambia, mdogo wangu tulia, sanaa inahitaji hivi hivi hivi, sanaa inahitaji moyo. Kwa hiyo yani sisi tuseme labda kikundi chetu, si kikundi chetu sisi tunavianza, walikuwa wanasema hawa wanaenda wanapoteza muda, wanaenda wanapoteza nini. Lakini saizi watu wanaona kazi tunafanya, watu wanaona yani mwanzo msanii ukimwelekeza labda jamani, hapa chakula kimeisha, labda tufanyeni hivi, twendeni kazini, watu walikuwa wanakataa. Lakini saizi ule mshikamano tunauona kwa sisi wasanii wote. Wasanii saizi kusema kweli, wasanii tuna umoja. Yani pongezi zote ziende kwa mwalimu wetu, pongezi ziende kwa mwenyekiti wetu Kinyonga. Kama mimi mwenyewe hapa nimesimama kama nizamu. Sisi jamani tunawapenda wote Mayopu, naomba mtusimamie katika kazi zetu. Namshukuru sana mama yangu Siwa Saidi Ligambazi, na babangu Twaibu Rashidi, na kakaangu Asumani KB, na wadogo zangu Ashura na Tunu na Rahma. Napenda sana wadogo zangu na dada yangu hapa Amaila Chinga. Nawapenda sana Mayopu, I love you, I love you Mwalimu Masa AK Maguru Gang. Mwamba hapa Ngulaku 777 67. Mayopu nawapenda wote.